I want to greet you in the name of Jesus.
Nataka niwasalimie katika jina la Yesu.
This is another day the Lord has made,
Hii ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya
that we may rejoice and be glad in it.
ili tukapate kufurahia na kushangilia ndani yake.
Now it is about to be over.
Sasa karibu kufika mwisho.
We have to declare that it's about to be over.
Lazima tutangaze kwamba iko karibu kufika mwisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know the desire of everybody is for the churches to be open.
Najua tamanio la kila mmoja ni kanisa lifunguliwe.
But remember, we are living in the world of opposition.
Lakini kumbukeni tuishi katika ulimwengu wa upinzani.
Yes, the coronavirus is there.
Ndio, virusi vya corona viko pale.
But the enemy has taken advantage of coronavirus.
Lakini adui amechukulia nafasi hiyo ya virusi vya corona.
Now preaching has become like crime.
Sasa kuhubiri kumekuwa kama uhalifu.
Even sometimes we are preaching hiding as if we are sinning.
Wakati mwingine tunahubiri tukijificha kana kwamba tunatenda dhambi.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
And there are people are taking advantage of this coronavirus.
Na kuna watu wanachukua wakati huu wa virusi vya corona,
Although the principle is distancing.
ingawa kanuni ni kujitenga.
But when somebody hears you shouting somewhere,
Lakini mtu anapokusikia au ukitoa sauti mahali fulani,
now they are ready to embarrass you.
sasa wako tayari kukuaibisha.
But it's about to be over.
Lakini iko karibu kufika mwisho.
And we are going to preach this gospel without any interference.
Na tutaenda kuhubiri injili pasipo kuingiliwa.
Now, the title of our message today,
Sasa kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo,
Nobody can stop you to reach your destiny.
hakuna awezaye kukusimamisha kufikia hatima yako.
Oh, nothing can stop you to reach your destiny.
Ama hakuna chochote kinakusimamisha usifikie hatima yako.
Remember, I am going on with the teachings that we had.
Kumbuka naendelea na mafundisho tuliyokuwa nayo.
Don't allow the enemy to interfere with your destiny.
Usimruhusu adui atatise hatima yako.
And today we are going to continue.
Na leo tutaenda kuendelea.
Then the small head of the subject is nothing can stop you to reach your destiny.
Kichwa kidogo cha ujumbe ni kana kwamba hakuna chochote kinaweza kuzuia usifikie hatima yako.
And today we have several scriptures that will lead us.
Na leo tuna maandiko mengi yatakayotuongoza.
Jeremiah chapter number 1, verse 19.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19.
They will fight against you, but they won't prevail again against you.
Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Because I am with you and I will rescue you, declares the Lord.
Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Let us pray.
Acheni tuombe.
Father God, in the mighty name of Jesus, we want to thank you, bless you, and honor your holy name
Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu, tunataka kushukuru, bariki na kuheshimu jina lako takatifu
for this wonderful day you have given unto us, that we may hear from you.
kwa siku ya ajabu ambayo umetupatia ili tukapate kusikia kutoka kwako.
We are ready to hear from you, O God.
Tuko tayari kusikia kwako wewe Bwana,
May you speak unto our lives, opening the eyes of our understanding.
ndio kapate kuonena maisha yetu, kifungua macho ya kuelewa kwetu.
Give me the utterance and the flow as we speak your word.
Nipe mtiririko na usemi tunaponena neno lako.
Let me not speak from experience, but I need fresh anointing
Wacha nisiongee kutoka kwa ujuzi, inahitaji mafuta mabichi
so that your word may be active in our lives.
ili neno lako likawa hai maishani mwetu.
And everything we are doing it for your honor and for your glory.
Na kile tunafanya kwa heshima na utukufu wako.
We decrease so that you may increase.
Tunapungua ili ukaongezeke.
It's in Jesus' name we do pray and believe.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Can you say big amen?
Sema amina kubwa.
Now, you need to be ready so that we may move together.
Wahitaji kuwa tayari ili tukasonge mbele pamoja.
And I would urge you to share this message with your friends.
Na ninakusihi washirikishe marafiki zako ujumbe huu.
I know we have people who are listening us from diaspora.
Najua kuna watu wanaotusikiliza kutoka ng'ambo.
And that is what has caused us to preach in two languages.
Na hiyo ndio imetusababisha tutumie lugha mbili katika kuhubiri.
So we welcome you and we love you.
Kwa hivyo tunawapenda, tunawakaribisha.
So I welcome each one of you because I believe the reason why God has made you to hear me because he had something to do in your life.
Nakaribisha kila mmoja wenu kwa sababu naamini ya kwamba kwa nini Mungu amesababisha ukapata kunisikia, kwa sababu ana kitu juu ya maisha yako.
And I want to encourage you to remain tuned until the end of the message.
Ningependa nikuhimize ubakie, umakinike hadi mwisho wa ujumbe.
Remember, this is a new way of ministering.
Kumbuka hii ni njia mpya ya kuhudumu.
The devil may hinder us not to meet in the church,
Ibilisi huenda akatuzuia tusikutane kanisani,
but this gospel of the kingdom shall be preached into the whole world.
lakini injili hii itahubiriwa katika ulimwengu mzima.
That's why we are using the new technology that God has given to reach the world.
Ndio maana tutumia njia mpya ya teknolojia ili tukapate kufikia ulimwengu mzima.
So as we are ministering to the local church,
Hivyo tunapohudumia kanisa
we are still reaching the world.
bado tunafikia ulimwengu mzima.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Devil, you are a liar.
Shetani wewe ni mwongo.
You cannot stop us to reach our destiny.
Hauwezi ukatuzima kufikia hatima yetu.
You cannot block us to do what God has designed for our lives.
Hauwezi ukatuzuia kila Mungu amekusudia maishani mwetu.
Now, the scripture that we have read this morning,
Sasa andiko ambalo tumelisoma asubuhi ya leo,
our journey to our destiny, we will face a lot of opposition.
safari kuelekea hatima zetu tutakumbana na upinzani mwingi.
And remember what I said, that the devil is in mission.
Nakumbuka vile nilivyosema, shetani na kazi yake katika utume wake.
And his mission is to kill and destroy.
Na utume wake ni kuua na kuharibu.
And he is there to stand against us.
Na yuko pale kusimama kinyume nasi.
So we are fighting forces in the spiritual world.
Kwa hivyo tutapigana vita na uweza katika ulimwengu wa rohoni.
And that's why we face opposition in every given day.
Ndio maana tunakumbana na upinzani kila siku.
But God has sent me with good message.
Lakini Mungu amenituma na ujumbe mzuri.
They will fight against you,
Watapigana nawe,
but they won't prevail.
lakini hawatakushinda.
I say they will fight against you.
Nasema watapigana kinyume nawe.
As you are moving towards your destiny, they will try to bring you down.
Unapoelekea hatima yako, watajaribu kukushusha chini.
But our today's message is this: they will not prevail.
Lakini ujumbe wetu siku ya leo ndio huu: hawatashinda.
Can you shout, they will not prevail?
Shangilia, hawatashinda.
I decree and declare today, everything that is standing against you, what is trying to oppose you to your destiny,
Natangaza na kuamrisha leo, chochote ambacho kisema kinyume nawe, kinachojaribu kupingana na hatima yako, hakitashinda kinyume nawe.
will not prevail against you. Why will it not prevail?
Kwa nini hakitashinda?
As you are moving towards your destiny, we have a great promise.
Unapokuwa unaelekea hatima yako, tunao ahadi kuu.
This is what God has said.
Hivi ndivyo Mungu amesema, nipo pamoja nawe,
I am with you. I will rescue you.
nitakuokoa.
So anytime the enemy wants to bring you down,
Kwa hivyo wakati wote shetani anapokusudia kushusha chini,
we have a promise that God will rescue us.
tunayo ahadi ya kwamba Mungu atatuokoa.
I am here to declare God will rescue you.
Niko hapa nitangaze, Mungu atakuokoa.
The anointing of God may come upon your life
Upako wa Mungu akujie maishani mwako
so that you may come out of that condition.
ili ukatoke ndani ya hali ile.
I declare that in the name of Jesus, that you will not fail.
Natangaza hiyo katika jina la Yesu, ya kwamba hautashindwa,
You will not be overcome.
kwamba hautashindwa,
They won't win against you.
hawatashinda kinyume nawe.
You will go to the other side.
Utaendelea hadi mbele.
Can you say big amen?
Sema amina kubwa.
You see, Satan's desire
Unaona, tamanio la Ibilisi
is to kill your destiny.
ni kuua hatima yako.
And that's why I talked about these two men,
Na ndio maana nikaongea kuhusu watu hao wawili,
Joseph and Samson.
Yusufu na Samsoni.
In all the process in their journey to their destiny,
Katika kila walichopitia kuelekea hatima zao,
all events that happened in their lives, devil was looking to kill their destiny.
matukio yaliyotendekea maishani, Shetani alikuwa anatafuta kuua hatima zao.
And I have come to let you know the reason why you are facing opposition.
Nimekuja ukapate kujua sababu ya kukumbana na upinzani,
Not because you are sinful, but because the devil's desire is to kill your destiny.
si kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, lakini kwa sababu kusudio la Ibilisi ni kuua hatima yako.
But I have come with good news.
Lakini nimekuja na habari njema.
It doesn't matter the kind of the war he will fight you,
Haijalishi aina ya vita ataibua
all the strategies he will use, oh, he will not prevail.
ama mikakati atakayoitumia, atashinda.
I say he will not prevail unless you allow him to ride on you.
Nasema atashinda, isipokuwa mruhusu awe juu yako.
We saw the difference in between Samson and Joseph.
Tukaona tofauti baina ya Yusufu na Samsoni.
Joseph was careful the way he lived.
Yusufu alikuwa mwangalifu vile alivyoishi,
He was sober in his actions
alikuwa sawa katika matendo yake
and in involvement of his daily activities, because he has something to be protected.
na kujihusisha na shughuli zake za kila siku, kwa sababu alikuwa na kitu cha kulindwa
And he was aware that there was an enemy who is fighting against him.
na alijua kunaye adui anayopigana kinyume naye.
And that's why every time there was a seduce or a way to bring him down,
Ndio maana kila wakati kulipokuwa na kushushwa chini
or temptation that may affect his destiny,
ama majaribu ambayo yanaathiri hatima yake,
he was ready to stand up and say no.
alikuwa tayari kusimama na kusema la.
He was ready to stand up and say no.
Alikuwa tayari kusimama na kukataa.
I have come to tell you this day,
Nimekuja nikuambie siku ya leo,
the same devil is the devil is who is operating in our days.
shetani huyo huyo ndio anatenda kazi nyakati zetu,
And his desire is to kill your dream.
na tamanio lake ni kuua ndoto lako.
So when you read the book of 1 Peter,
Unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ni ile ya 5 mstari wa 8 na 9,
chapter number 5, verse 8 and 9, it says, be sober,
inasema muwe na kiasi, muwe na kukesha,
be vigilant, because your adversary, the devil,
kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi
walks about like a rolling lion,
anazunguka kama simba angurumaye,
seeking whom he will devour.
akitafuta ni nani atakayemharibu.
Be sober and be vigilant,
Muwe na kiasi na kukesha,
because your adversary, the devil,
kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi
he walks around like a rolling lion,
kama simba angurumaye huzunguka zunguka,
and his mission is to devour.
na utume wake ni kuharibu,
He may devour somebody.
ili akapata mmeze mtu.
That is his mission.
Huo ndio utume wake.
Now, what are you supposed to do?
Je, wastahili kufanyeje?
You need to be sober and vigilant
Wahitaji kuwa na kiasi na kukesha
as you are moving towards your destiny.
unapokuwa unaendea hatima yako.
You need to be sober
Wahitaji kuwa mwenye kiasi
as you are associating with activities.
unapokuwa na uhusiano katika matendo,
And you need to be vigilant.
na wahitaji kuwa mwenye kukesha.
That's why you cannot ignore spiritual things that can help you to be sober.
Ndio maana huwezi ukapuuza mambo ya kiroho yanayokusaidia uwe mwenye kukesha.
How are you going to be sober?
Je, utakuwa mwenye kiasi namna gani?
You need to be familiar with the Word of God.
Wahitaji kuwa na ufahamu neno la Mungu.
You need to know what the scripture says,
Wahitaji kujua vile maandiko yanavyosema,
because the Word of God has power to open your eyes.
kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kufumbua macho yako.
Then you need to be vigilant.
Na wahitaji kuwa mwenye kukesha.
This is in the area of prayer.
Hii ni katika eneo la maombi.
There is no way you can reach to your destiny
Hakuna vile unaweza fikia hatima yako
if you are not man or woman of prayer.
kama wewe si mwanaume na mwanamke wa maombi.
One of the things that I have learned about Samson,
Mmojawapo mambo nimejifunza kuhusu Samsoni,
in his activities, he has never been involved anywhere in prayer.
katika matendo yake hajawahi husishwa popote katika maombi.
You see, prayer gives you to be vigilant.
Naona maombi na kupatia kuwa mwenye kukesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because We said your enemy is on mission 24/7.
Kwa sababu tunasema kwamba adui yako katika utume wake wiki nzima
And he is rolling like a lion.
na anaguruma kama simba.
Thank God, because he's not a lion.
Shukuru kwa sababu yeye si simba.
He is just like a lion.
Yeye ni kama tu simba.
But thank God we have the Lion of Judah,
Lakini shukuru kwa sababu tuna simba wa Yuda,
Jesus Christ, the Son of the living God.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
He is the real lion.
Yeye ndiye simba halisi.
And remember, he is the one who has given us this promise.
Na kumbukeni ndiye aliyetupatia ahadi hii.
They will fight against us, but they will not prevail.
Watapigana kinyume nasi, lakini hawatashinda.
I have come to declare to you, I know you are facing opposition.
Nimekuja nikutangazie. Najua unakumbana na upinzani,
You are beaten from every corner.
unapigwa kutoka kila upande.
They are trying to bring you down in your place of work.
Wanajaribu kushusha mahali pa kazi,
They are trying to pull you down in your business.
jaribu kuvuta chini kibiashara,
They are interfering with your academic.
wanatatiza taaluma yako.
But God has sent me to declare to you, all of them will fail.
Lakini Mungu amenituma nikutangaze kwako, wote watashindwa,
They will not prevail.
hawatashinda.
You will come out a winner.
Utatokea mshindi.
I declare you a winner.
Natangaza wewe ni mshindi, na kutangaza mshindi.
I declare you a winner. Confess, I am a winner.
Kiri, mimi ni mshindi.
You cannot lose this battle of life.
Hauwezi ukapoteza vita hivi vya maisha
Like Samson lost the battle,
kama vile Samson alivyoshindwa.
I admire to be like Joseph.
Natamani niwe kama Yusufu.
All the time I am ready to say no.
Kila wakati niko tayari kusema la
Where no is needed.
mahali ambapo lahitajika.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
So, do you believe that you have destiny to protect?
Je, unaamini ya kwamba unayo hatima ya kulinda?
Do you know that you have destiny to protect?
Je, unajua kwamba una hatima ya kulinda?
Because for you to be vigilant,
Kwa sababu kwa hili huwa mwenye kukesha,
you have to know you have something valuable to be protected.
lazima ujue kwamba una kitu cha kidhamana cha stahili kulindwa.
You see, there are people who don't value their destinies.
Najua kuna watu hawadhamini hatima zao.
We have very good example of Esau,
Tunao mfano mzuri wa Esau,
a man who had an opportunity to become great,
mtu ambaye alikuwa na fursa la kufanyika mtu mkuu,
a man who had the privilege of being firstborn.
mtu ambaye alikuwa na nafasi ya kuwa na mzaliwa wa kwanza, lakini hakuwa mwenye kukesha,
But he was not sober. He was not vigilant.
hakuwa mwenye kiasi.
That's why he was not careful with the decisions he was making.
Ndio maana hakuwa mwangalifu na chaguo alikuwa anafanya,
And that's how he lost his position.
na hivyo ndivyo akapoteza nafasi yake.
I declare and decree, no condition will come in your life
Natangaza na kuamrisha, hakuna hali itakayokujia maishani ambayo itakushusha chini.
that will bring you down. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
I say there is no condition that will bring you down.
Nasema hapana hali yoyote ambayo itakushusha chini,
Even in this season of corona pandemic,
hata katika majira haya janga la corona.
I know we are facing challenges.
Najua tunakumbana na changamoto,
Some we cannot feed our families.
baadhi hatuwezi tukalisha jamii zetu.
Hunger will not bring us down.
Njaa haitatushusha chini.
I say hunger will not bring us down.
Nasema njaa haitatuweka chini.
Lack of money will not bring us down.
Ukosefu wa fedha hautatushusha chini.
Our God is greater than the money in our pockets.
Mungu wetu ni mkuu kuliko hela mfukoni zetu.
Our God is greater than any evil desire.
Mungu wetu ni mkuu kuliko tamanio lote la uovu.
The devil will use all means that he may devour us, that he may distract us.
Shetani atatumia mbinu zote ili akapate kutumeza, ili akapate kutuondoa katika mwelekeo.
But the Bible has given us way
Lakini Biblia imetupatia njia kuwa mwenye kukesha.
to be sober. I declare soberness.
Natangaza kukesha, natangaza kuwa sawa, natangaza kuwa mwenye kukesha.
I declare soberness. I declare soberness. It will not affect your mind. It will not affect your emotions.
Ataathiri akili yako, ataathiri hisia zako.
Your desire will have purpose for serving God
Tamanio lako litakuwa kusudi kumtumikia Mungu
and not serve your flesh.
na si kutumikia mwili wako.
Hey, can you say big amen?
Sema amina kubwa.
Remember, Satan's strategy
Kumbuka, mkakati wa Ibilisi
is to kill you.
ni kukuua.
His strategy is to kill you.
Mkakati wake ni kukuua.
And that's why always He will seduce you.
Ndio maana kila wakati atakutongoza,
He will entice you
atakuvutia
the way he did to Samson
vile alivyomtendea Samsoni
and through the women.
kupitia wanawake.
He may use your friends.
Anaweza akatumia marafiki zako,
He may use the people close to you.
huenda akatumia walio karibu nawe,
And his work is to kill you.
na kazi yake ni kukuua wewe.
We have a very good example how he wanted to kill Jesus
Tunao mfano mzuri jinsi alipotaka kumuua Yesu
even before he was born.
hata kabla hajazaliwa.
In the time when Jesus was born,
Wakati ule Yesu alipozaliwa,
you see how the king of that time wanted to kill him.
unaona mfalme nyakati hizo vile alivyokusudia kumuua.
Allow me to show you this scripture
Niruhusu nikuonyeshe andiko hili
in the book of Revelation chapter number 12,
katika Ufunuo sura ya 12
verse 4 and 5.
mstari wa 4 hadi wa 5.
And the dragon stood before the woman
Na joka akasimama mbele ya yule mwanamke
who was ready to give birth to devour her child as soon as it was born.
aliyekuwa tayari kuzaa mtoto ili azapo amle mtoto wake,
Yes, to devour when he was born.
kumla na kumharibu alipozaliwa.
Here the Bible has talked about dragon,
Hapa Biblia imeongea kuhusu joka,
a symbolic of Satan,
ishara ya shetani
who stood before the woman.
aliyesimama mbele ya mwanamke.
This gives us the picture of the desire of Satan to kill Jesus,
Ilitupatia picha ya tamanio la shetani kumuua Yesu
so that he may not fulfill his given purpose for his living.
ili asitimilize kusudi la kuishi kwake.
He began to hunt him even before he was born.
Alianza kumuwinda hata kabla hajazaliwa.
And the Bible has said he stood before the woman
Biblia imesema kwamba akasimama mbele ya mwanamke
who was ready to give birth.
aliyekuwa tayari kuzaa.
There was sufficient to be birthed.
Kulikuwa na maono ya kuzaliwa,
And his mission was to destroy the child.
na utume huu ulikuwa ni kuharibu mtoto.
But I have come to tell you today,
Lakini nimekuja nikuambie leo,
he was not able to kill the child
hakuwezewa kumuua mtoto
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Even when they had planned to kill Jesus, God sent an angel.
Hata walipopanga wamuue Yesu, Mungu alimtuma malaika.
Do you remember when the wise men came to Jerusalem?
Je, unakumbuka wakati mamajusi walipokuja Yerusalemu, walipojia nchi ya Israeli
When they came to the land of Israel and they went to the king's palace, and they said, we have come to see the king
na wakaenda ikulu ya mfalme na wakasema, tumekuja tumuone mfalme
because we saw the star and we have come to worship him.
kwa sababu tuliziona nyota na tumekuja kumwabudu.
When the king heard that,
Wakati mfalme aliposikia hivyo,
the Bible says he was troubled
Biblia inasema kwamba akataabika
because somebody with a purpose has been born.
kwa sababu mtu mwenye kusudi amezaliwa.
But it didn't begin there.
Lakini hakuanzia pale.
From the beginning, the dragon was waiting to devour the child.
Kuanzia mwanzoni joka alikuwa anajiandaa kumuua mtoto.
That is what we see in the Revelation.
Hivyo ndivyo tumeona katika Ufunuo.
But in the process,
Lakini katika ule mchakato
God sent an angel
Mungu akamtuma malaika.
when they were on the mission to kill Jesus.
Walipokuwa katika utume wao wamuue Yesu,
They said to the wise men, go and worship and bring the reports.
akawaambia wale mamajusi, nendeni mkamwabudu na mletee ripoti.
But God spoke to them, don't go back to the king.
Lakini Mungu akanena nao akasema kwamba msimrudie mfalme, msimrudie Herode,
Don't go back to Herod, because he is after the life of the child.
kwa sababu haja yake ni juu ya maisha ya mtoto.
And that's how many children were killed in the time when Jesus was born.
Na hivyo ndivyo watoto wengi waliuliwa nyakati zile Yesu alipozaliwa,
But Jesus was protected.
lakini Yesu akawa amelindwa.
That's why God spoke to Joseph.
Ndio maana Mungu akamnenea Yusufu,
Take your child and the mother and immigrate to Egypt.
mchukue mtoto wako na mama yake na amieni Misri.
I have come to tell you, God will give you a way to escape.
Nimekuja nikwambie, Mungu atakutolea njia ya kuepa.
God will give you a way to escape.
Mungu atakupatia njia ya kutoroka.
It is my prayer today.
Ni maombi yangu siku ya leo,
When they plan evil against you so that they may bring you down, God will give you a message.
Wanapopangia uovu kinyume nawe ili wakushushe chini, Mungu atakupatia ujumbe.
I have come to announce to you, you are about to be rescued.
Nimekuja nikutangazie, uko karibu kuokolewa.
You are about to be rescued.
Uko karibu kuokolewa.
I am here as God's messenger.
Niko hapa kama mjumbe wa Mungu.
I have come to tell you, they will not bring you down.
Nimekuja nikwambie, hawatakushusha chini.
They will not bring your vision down.
Hawatashusha maono yako chini.
They will not bring your business down.
Hawatashusha biashara yako chini.
You will become what God intended for you to become.
Utafanyika kile Mungu alipokusudia ufanyike.
Can you say big amen?
Sema amina kubwa.
Shout a shout of victory.
Shangilia ushindi.
I am so glad because when the devil was seeking to kill Jesus,
Ninafurahia kwa sababu wakati shetani alipokuwa anatafuta amuue Yesu,
God gave a way for his protection.
Mungu akatoa njia kwa ulinzi wake.
God has never changed.
Mungu hajawahi badilika.
He will give you away.
Atatoa njia.
I declare he will give you away.
Natangaza atatoa njia.
There is a place that is going to hide you.
Kuna mahali ambapo atakuficha.
They will seek you, but they will not get you, because you are under God's guidance.
Watakutafuta lakini hawakupati, kwa sababu uko chini ya mwongozo wa Mungu.
Now, in the time when you are pursuing your destiny,
Za wakati unapokuwa unafuatia hatima yako, jiweke katika nafasi mwenyewe
position yourself in a place where God can speak to you,
mahali ambapo Mungu anaweza akaongea nawe,
because He's all-knowing.
kwa sababu ni Mungu ajua yote.
What the devil plans in that secret place,
Akili shetani anapanga katika siri ni
it is open before your God.
kiko wazi mbele za Mungu.
There is nothing that he plans that God cannot know.
Hakuna chochote anapanga ambacho Mungu hajui,
And always he will reveal it unto you.
na kila mara atakufunulia.
I know the devil is against your life.
Najua shetani yuko kinyume na maisha yako, yuko kinyume na maono yako,
He is against your vision. He is against the next move you are taking.
yuko kinyume na hatua ambayo utaichukua.
But God has sent me to encourage you.
Lakini Mungu amenituma nikutie moyo.
They will fight you.
Watapigana nawe,
They will fight against you.
watapigana kinyume nawe,
But they won't prevail.
lakini hawatakushinda.
They will see you moving on.
Watakuona ukisonga mbele.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
After they killed all the children,
Baada ya kuoa watoto wote,
they had news later.
wakasikia habari baadaye,
There is a man who is preaching.
kuna mtu anayehubiri.
Already they have killed John the Baptist.
Tayari wamemuua Yohana Mbatizaji.
They thought that is the John Baptist who has resurrected.
Walifahamu, walikajua kwamba ndiye alimefufuka, lakini hawakujua
But they didn't know it's Jesus whom they didn't get.
ni Yesu ambaye hawakumwahi,
And he have come back strong,
na amerudi tena akiwa mwenye nguvu, akiwa amepakwa mafuta.
oh, anointed. That's why he declared, the anointing of God is upon me.
Ndio maana akatangaza, upako wa Mungu uko juu yangu.
I declare anointing upon you.
Natangaza upako juu yako.
Come back anointing.
Ukirudi ukiwa umepakwa.
He came back anointed, not as a child, like as a man who was carrying on his destiny.
Alirudi akiwa mwenye mafuta zaidi, si kama mtoto, lakini kama mtu aliyepokuwa amebeba kusudi
And he grew among them.
na akakuwa katikati yao.
Many times they tried to kill him,
Mara nyingi alijaribu amuue, lakini Mungu alikuwa upande wake.
but God was on his side. Witches might try to kill you.
Waganga wanaweza jaribu kuua, wachawi wanaweza jaribu wakuue, naweza akajaribu kukuua, lakini nimekuja nikwambie,
Sorcerers may try to kill you. Your enemies may try to kill you. But I have come to tell you, God will cover you.
Mungu atakufunika,
God will protect you.
Mungu atakuhifadhi.
I am standing here as a prophet.
Ninasimama hapa kama nabii.
There are many things which are planned in the darkness that the devil is planning against your life.
Kuna mambo mengi yanayopangiwa katika giza ambayo shetani anapanga kinyume na maisha yako.
But I am here to tell you, as you are moving towards your destiny, nothing will stop you.
Iko hapa nikwambie, unapoelekea hatima yako, hakuna kitakachokusimamisha.
You are unstoppable.
Hauwezi ukasimamishwa.
Nothing could stop Jesus.
Hakuna kingesimamisha Yesu.
I say nothing could stop Jesus.
Nasema kuna chochote kingesimamisha Yesu.
That's why he grew among them.
Ndio maana alikulia katikati yao,
He carried the mission that he had until the appointed time.
akaubeba utume aliokuwa nao mpaka wakati ulioamuliwa.
I have come to tell you, you cannot die before your appointed time.
Niko hapa nikwambie, hauwezi ukafa kabla wakati wako.
You cannot die premature death.
Hauwezi ukafa mapema.
I Am standing here as a servant of God.
Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu.
The way they didn't kill Jesus in his premature,
Jinsi vile hawakumuua Yesu akiwa mdogo, katika umri wake mdogo, hawawezi wakakuua.
in his young age, they cannot kill you. I say they cannot kill you.
Nasema hawawezi wakakuua.
I declare and decree they will see you doing what God has called you to do, feeling bad about it, but they can do nothing about it because God is with you.
Natangaza na kuamrisha, watakuona wakifanya kile Mungu alikuitia kufanya, wakihisi vibaya, lakini akiwa hawezi lolote kuhusu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
If God is on our side,
Kama Mungu yuko juu yetu,
who can be against us?
ni nani anaweza kuwa kinyume nasi?
No witch can be against you.
Hakuna mchawi anaweza kuwa kinyume.
No sorcerer can be against you.
Hakuna mchawi anaweza kuwa kinyume nao.
I know everybody is looking to bring you down,
Najua kila mtu anatafuta akushushe chini, lakini nimekuja nikutie moyo.
but I have come to encourage you. You cannot go down when God is with you.
Huwezi ukashuka chini Mungu akiwa pamoja nawe.
So be touched with God.
Kwa hivyo unganika na Mungu,
Remain in God.
bakia katika Mungu,
Allow God to lead you.
mruhusu Mungu akuongoze, mruhusu Mungu atawale maishani mwako, mruhusu Mungu akufunike.
Allow God to reign in your life. Allow God to cover you. In Him we are protected.
Katika yeye tumehifadhiwa, ndani yake tumelindwa.
In Him we are protected. Can I hear big amen?
Nisikie amina kubwa.
So nobody can stop you to go where God has called you to go.
Kwa hivyo hakuna yeyote anaweza kusimamisha kuelekea mahali ambapo amekuitia Mungu.
The divine purpose that God intended for your life,
Kusudi la kiungu ambao Mungu alikusudia maishani mwako, shetani apende asipende,
whether devil likes it or not, it doesn't matter how we will fight you.
haijalishi atakupigana vita namna gani, lakini sikizeni, Mungu atakupa ushindi,
But listen to me. God will give you victory. I say he will give you victory.
atakupatia ushindi.
Can you say, I have victory?
Sema ninao ushindi.
There is a song that I love.
Kuna wimbo naopenda,
I love this song.
napenda wimbo huu.
Victory is mine. Victory is mine. Victory today is mine. I tell Satan, get back behind me. Victory today is mine. Shout hallelujah.
Shangilia haleluya.
If victory is yours, you face life with confidence.
Kama ushindi ni wako, unaendea maisha kwa ujasiri.
You face life with confidence.
Unaendea maisha kwa ujasiri.
I have come to tell you, pursue life with confidence,
Nimekuja nikwambie, fuatia maisha kwa ujasiri,
knowing that nothing can stop you.
ukijua kwamba hakuna chochote kinaweza kusimamisha,
No weapon can stop you.
hakuna silaha inaweza kusimamisha,
No into watch, they call it anti-watch, can hinder you.
hakuna chochote kinachokutafuta kinaweza,
Or witch hunt. It is called witch hunt.
hakuna chochote kinachokutafuta kinaweza kupata.
They may try to bring you down.
Wanaweza wakajaribu kushusha chini.
We are living in the world where men, after bringing others down,
Twaishi katika ulimwengu ambapo watu wanashusha wengine.
we are seeing it in our generation.
Tumeiona katika kizazi chetu,
Even friends betraying one another.
hata marafiki wakisalitiana.
But I have come to declare to you, no matter how they will betray you, God will rescue you and put you in your position.
Lakini nimekuja nitangaze kwako, haijalishi hata watakusaliti kiasi gani, Mungu atakuokoa na akakuweka katika nafasi yako.
If you believe that will happen, shout amen.
Kama unaamini itatendeka, shangilia amina kubwa.
If you believe that will happen, shout amen.
Kama unaamini itatendeka, shangilia amina.
That is what we see in life of Joseph.
Hivyo ndivyo tunavyoona maishani mwa Yusufu.
As I am to conclude,
Kama ninapohitimisha,
what Joseph knew his life purpose in the age of 17.
katika umri wa miaka 17, Yusufu akajua kusudi la kuishi kwake.
He entered in the powerful service in the Pharaoh's house in the age of 30.
Aliingia katika utumishi wa nguvu katika nyumba ya Farao katika umri wa miaka 30.
And the Bible reveals to us he was in prison for 10 years.
Na Biblia inafunua kwetu alikuwa katika jela kwa miaka 10
And he served in Potiphar's house for 3 years.
na akatumika katika nyumba ya Potifa kwa miaka 3.
But there is something that I want to show you.
Lakini kuna kitu ningependa nikuonyeshe.
Everything that stood against him to reach his destiny failed.
Chochote kilichosimama kinyume nawe kutofikia hatima yake kilishindwa.
His 10 ruthless brothers
Katika ndugu zake wafidhuli
who wanted to kill him,
ambao walitaka wamuue, hawangeweza kumuua.
they were not able to kill him. And I have come to declare to you, they may gather against you, but they will not prevail.
Na nimekuja nikutangazie, Wanaweza wakasimama kinyume nawe, lakini hawatashinda.
I will not prevail.
Hawatashinda.
If you believe, shout amen.
Kama unaamini shangilia amina.
10 years in prison
Na miaka 10 gerezani
didn't stop him to reach his destiny.
haingemzima kufikia hatima yake.
That's why after 20 years,
Ndio maana baada ya miaka 20
his dream came to pass.
ndoto yake ikatimia.
It doesn't matter how long it will take.
Haijalishi itachukua muda mrefu kiasi gani, huenda ikakawia, lakini itatimia.
It may delay, but it will come to pass. That is the message I have for you today.
Huo ndio ujumbe ninao siku ya leo.
Nothing will stop you
Hakuna chochote kitakachokusimamisha kuingia katika hatima yako.
to get into your destiny. Only you who can stop it by quitting, by allowing the devil
Ni wewe pekee awezaye kuizima kwa kuondoka, kwa kumruhusu ibilisi
to taint your life.
ili kuharibu ama kuchafua maisha yako.
My question is,
Swali langu ni hili.
have you ever known
Je, umewajua
nothing
hakuna chochote kinaweza kukusimamisha kuelekea hatima yako?
can stop you to your destiny? So I have come to declare, you will reach your destiny.
Kwa hivyo nimekuja nitangaze, utafikia hatima yako, utafika kwa hatima yako.
You will reach your destiny. All opposition will be defeated.
Kila upinzani wote utashindwa.
They will fight against you, but they will not prevail.
Watapigana kinyume nawe, lakini hawatakushinda.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
Everlasting Father, I want to thank you for my hearers and the viewers who are listening to me and who are watching at me.
Baba wa milele, nataka nikushukuru kwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu ambao wananisikiliza na wanaonitazama.
I know they are undergoing fights.
Najua wanapitia vita,
They are undergoing persecution.
wanapitia udhia,
They are going under pain.
wanapitia machungu,
But you are on their side.
lakini uko katika upande wao.
Every enemy will fall down.
Kila adui ataanguka,
You will help them to succeed, for you to receive honor, the glory.
utawasaidia kufanikiwa na kuwapokea utukufu na heshima yote.
Father, I pray that you may open their minds.
Baba, naomba ili kafungue nia zao,
They may see the need of connecting with you.
kapate kuona kujiunganisha nawe.
You are the only one who has never lost a battle.
Iwe pekee hujawahi shindwa kwa vita yote,
And you will help them to overcome.
na utawasaidia kushinda.
Father, I pray that, Lord, you may remember them today.
Baba, naomba Bwana kawakumbuke leo.
You are there, you are saying, Pastor, for sure you are talking to me.
Pale unasema mchungaji, kwa hakika ulikuwa unaongea nami,
You are talking about me.
ulikuwa unaongea kuhusu mimi.
My life is full of pain.
Maisha yangu yamejaa uchungu,
I am undergoing fire.
napitia moto.
Listen to what the scripture says.
Kisa vile maandiko yamesema,
Even if you pass through fire, it will not consume you.
hata ukipitia katika moto hautakuchoma.
God will see you through like Daniel.
Mungu atakupitisha kama Danieli.
They will fight you, but you will not prevail.
Watapigana nawe, lakini hawatashinda kinyume nawe.
Be connected with God.
Unganika na Mungu.
Maybe you are not born again.
Huenda hujaokoka,
You cannot win this battle of life to your destiny if you don't have God in your life.
huwezi ukashinda vita hii ukiwa hujaokoka, kama una Mungu maishani mwako.
I want to give you an opportunity to give your life to God.
Lakini akupata nafasi ili ukapate kupea maisha kwa Mungu.
Can you say, Lord Jesus, I come to you.
Bwana Yesu, nakujia kwako, nisamehe, nikubalie katika ufalme wako.
Forgive me. Accept me in your kingdom. Jesus, save me today so that you may give me power to overcome all my enemies.
Yesu, niokoe leo, ili ukapate kunipa weza kushinda maadui zangu wote.
In Jesus' name, I do pray and believe.
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Can you say big amen?
Sema amina kubwa.
I love you dearly.
Nawapenda kwa dhati, nawapenda sana.
I love you dearly. I want to assure you, you will reach your destiny.
Nataka nikuhakikishie utafikia hatima yako, utashinda changamoto zote ambazo unapitia leo.
You will overcome all challenges that you are facing in your daily life. I want to give you an opportunity to give your offering and to pay your tithe.
Nataka nikupe nafasi kutoa sadaka yako na kulipa fungu la 10.
What a wonderful moment to serve God in a time like this.
Je, ni wakati mzuri kiasi gani tumikia Mungu wakati kama huu?
So our pay bill number will appear in your screen, 685819.
Kwa hivyo paybill namba yetu na itatokea katika runinga yako 685819, na namba badali 0722 92 7449.
And the alternative one, 0722 92 74 49. May God bless you.
Na Mungu akubariki.
We will continue from there.
Tutaendelea kutoka pale.
Shalom.